Mimi ni Rasta.
Safi sana. Rasta safi.
Sawa dada.
Kwema.
Kwema, pole na kazi.
Hapa Kibamba unakaa maeneo gani hapa?
Hapa mimi niko upande ule wa pili kwa darajani kule mbele.
Hapo darajani.
Njia kwenda mji mpya.
Rasta, wewe shabiki wa timu gani?
Na mimi ni Simba dada.
Mnyama. Leo mna jambo lenu zito hapa.
Tuna jambo lakini hili jambo inatakiwa kwamba dada uhalisia hao watu tunaocheza nao ni wakubwa. Tuongee tu, yani tusiache ile kama tunaongea. Umeona? Yani Ahly au nani Mamelodi kwa hizi timu zetu sisi hapa wanatakiwa wapambanaji wetu, yani wapambane kwa kujituma. Yani hata kama watakutufunga lakini tuonyeshe nia kwamba tulikuwa tunapambana. Tuache ule ushabiki. Lakini hao watu hao ni wakubwa, hao Ahly ndani ya Afrika ni wa kwanza na ndani ya mafanikio na kitu vyovyote kipesa wametuzidi na hata kiununuzi wa wachezaji wametuzidi. Umeona dada? Lakini sisi tunachoomba hawa wapambanaji wetu, hawa wachezaji wetu, yani wajue wajibu wao kwamba uwanjani ni nini wanacho, hata kama tukifungwa lakini tuwaone kwamba wamejitoa kweli, damu mpaka limemwagika pale, unaangalia nani unapambana taifa lako. Sio kama hata kama ukiwa yani mchezaji umetoka Zambia unaipambania Tanzania huko Tanzania. Umeona eh? Na hata hao ndugu zangu wao wa Yanga upande wa pili na wahitaji sio wakae tu mdomoni kusema Mamelodi analopoka lopoka. Dada, Mamelodi ni mbaya. Yani mbaya, wapambane, yani wapambane, wakishapambana yani wajue kabisa kwamba hata kama wakipigwa, wakifungwa, lakini wamepambana, wanaonekana. Lakini sio useme labda tukakaa tu na wazao uzao. Wale zile ni timu majayanti, wale wanacheza. Mimi dada sina mengi ya kuongea, kutakia kazi njema. Nashukuru kwa hilo.
Na mimi nakushukuru sana.
Haya, kazi njema.
Kaka, ulikuwa unasikiliza kwa makini sana.
Ndio.
Kama kuna kitu kilikuwa kinakuingia hivi kichwani.
Nilikuwa namsikiliza ndugu yangu hapa anapozungumza kwamba Simba inatakiwa pambana, ni kweli inatakiwa pambane, kila mmoja aonyeshe uwezo wake, ila na imani kwa jinsi mwalimu Benchika, jinsi kwa mifumo yake, jinsi anavyoipanga timu, na imani tunashinda zaidi ya magoli 3.
Kwa nini unasema kwamba una imani mnashinda zaidi ya magoli 3?
Kutokana na mifumo jinsi alivyoichukua timu klabu bingwa, ukiangalia ndio timu ya pili ambaye haijaruhusu magoli mengi. Ya kwanza Petro de Luanda, ya pili ni Simba ambaye iliruhusu goli moja, ila kwa zingine zote zilizobakia zimeruhusu magoli. Na hatua ya mwisho kabisa alivyopambana ni ile kwamba ile mechi ya mwisho ile kwamba anaonyesha kwamba tunaenda kuvuka, lakini anatakiwa tushinde kwa magoli mengi. Akapanga mifumo yake vizuri na kila mchezaji akamwelekeza. Kuna baadhi ya makosa kwamba kosa la kwanza Kibudia alikosa goli, akamfokea akamwambia hii sio mechi ya kukosa magoli. Kwa hiyo inabidi upambane, ukipiga target hiyo target kweli, na tunahakikisha tuende tukawatoa hao kwa magoli mengi. Na Al Ahly kwa sasa hivi jinsi alivyo, na imani mpaka sasa hivi ashaingiwa na ubaridi.
Kwamba anaogopa, wasiwasi.
Anaogopa. Wasiwasi ushamuingia. Na ndio maana nataka aje na vyombo vyake vya kupikia.
Nini kinakuaminisha hivyo? Kawaida yake hiyo, majaba kila kitu.
Hata aje na nini atakufa, atapasuka nyingi.
Wacha tuone.
Yaani hata aje sijui na mapipa ya maji wala nini, lazima tu atapasuka.
Bila shaka kuna wachezaji ambao ukiwatizama pale Simba unasema kwamba hawa wanakwenda kumaliza mchezo mapema.
Wa kumaliza mechi. Wa kwanza Chama. Chama lazima amalize mechi. Wa pili tunamwangalia pale Kobra. Kobra ni mzuri, anamiliki mali.
Freddy Michael.
Yaani yule anakuja kama vile alivyokuwa anakujaga Mugalu. Anamiliki mali afu anakuambia tangulia utanikuta mbele kule. Sema tu kuna wachezaji baadhi wanamfelisha kwenye hiyo mipango. Ukiangalia anatoa pasi, akisogea anataka areceive kwanza mali. Ila na imani anatoka Al Ahly.
Kila la heri, wacha tuone mama atakapokwenda.
Inshallah.
We bwana, una kawaida ya kutuma na kutolea au wewe unatuma tu ya chukuchuku hivyo hivyo?
Unatuma tu.
Utumi na kutolea?
Unatuma kavu kavu.
Kwa nini usitume na kutolea bana?
Kulingana na mfumo wa maisha jinsi ulivyo sasa hivi unatuma tu kavu.
Sasa hivi mfumo wa maisha ukoje?
Mfumo wa maisha ni mgumu. Kwa maana hiyo kile ambacho unakipata na inatakiwa ukipangilie vizuri ili mradi kiweze kutumika tena kwa baadaye. Kwa maana hiyo unaweza ukatumia ukipata tu kwa sababu unapata unatumia yote, uweze kufanya mambo mengine kwa baadaye. Yeah.
Mtu akikupigia simu ghafla tu akwambia bwana nina shida, kiasi cha kwanza kufikiria kwamba nitakutumia kiasi fulani ni kipi?
10,000.
Kwa nini 10,000?
10,000 kwa sababu nafikiri kwanza asilimia kubwa shida kubwa inaanzia shilingi 10,000 kwa sababu kila mtu na jinsi ambavyo alivyo, kwa sababu kila mtu anamjua mtu ambaye anamuomba kiasi cha pesa, kipato chake jinsi kilivyo. Kwa maana hiyo huwezi kutegemea kwa muda huo mtu anakuwa na kiasi gani. Kwa maana hiyo mtu anaweza akakwambia kwamba bana, na shida na shilingi 10,000, na shida ya shilingi 20,000, 30, 50 hivyo. Kwa maana hiyo unaongea kile kitu ambacho kilichokuwepo kwa muda huo. Yeah.
Kwa muonekano wako unaonekana upo kazini, nimepatia?
Ni kweli.
Kazi gani?
Mimi ni fundi welding. Nachomea.
Hongera sana.
Nashukuru.
Sawa, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni Azam.
Wewe ni Azam.
Yeah.
Ina maana kwamba wewe Simba na Yanga haupo pale.
Yaani kwenye Azam nipo katikati kwenye Simba na Yanga. Kwa maana hiyo si rasmi upande wa Simba wala si rasmi upande wa Yanga. Kwa maana hiyo timu yoyote ambayo inapata matokeo binafsi, kwa sababu sijawekea mpira, yani sijauwekea kama ni kitu ambacho kinaweza kikaniumiza kichwa sana kwa kila kitu kinapo, kwa mfano kama labda Simba inacheza au Yanga inacheza, asilimia kubwa kitu ambacho mimi huwaga napendelea kufuatilia kwamba timu hii imecheza vizuri, timu hii imecheza vibaya. Kwa maana hiyo timu yoyote ambayo itapata matokeo basi unaumia hivyo hivyo kimoyomoyo. Lakini niko Simba, niko Yanga, niko Azam.
Kwa nini Azam?
Na
Kwa nini Azam?
unafikiri unajua kwamba naposema Azam, Azam ni timu ambayo kwanza haina mashabiki wengi kihivo, tofauti na Simba na Yanga. Kwa maana hata stress zake jinsi ambavyo kwa mfano Azam ikafungwa naumia, lakini jinsi ambavyo naumia ni tofauti na wale ambao nawaona wakishangilia Simba na Yanga. Ndio.
Hujawahi kushangilia timu moja hapo pengine kakukera ndio maana ukasema sasa hivi ngoja niende zangu kwa Azam?
Kiuhalisia baba yangu mimi ni wa Yanga, na wakati niko mdogo nilipenda sana Yanga na nilipenda sana Yanga. Nilikuwa naumia sana Yanga ikiwa inafungwa. Kiukweli sijawahi kufurahishwa na Yanga kufungwa. Yaani natamani kila wakati Yanga inapocheza hiyo inapata matokeo. Kwa maana hiyo, pamoja na hivyo vyote, baadaye nilipokuwa mkubwa nikaona kwamba huku kunaonekana kuna stress. Nikiangalia upande wa Simba pia kuna stress. Nikaona hapa mimi nabaki katikati. Kwa maana hiyo nimebaki kwenye upande wa Azam.
Mpaka sasa hivi?
Yeah.
Wewe huoni Yanga sasa hivi wanafanya poa, huoni Simba sasa hivi wanafanya vizuri?
Unawaona, nawaona wanacheza vizuri na timu inacheza vizuri. Kila timu inacheza vizuri. Kwa maana hiyo yote kwa yote nafurahishwa, japokuwa sijawekea maanani kwamba mpira wa miguu, yani mpira kwamba ni kitu ambacho naweza nikakifuatilia sana. Yani sijawekea hivyo.
Sawa, baada ya kuona tu Tanzania kwa mara ya kwanza tumetoa timu mbili hatua ya robo finali ligi ya mabingwa Afrika, wewe ulipokeaje?
Kwanza ni hatua nzuri ambayo tumefikia, na tumefikia hatua hii kutokana na viongozi wetu wa mipira na viongozi wetu wa serikali kusapoti swala hili, kwa sababu ukiangalia kama msimu mwaka jana Yanga alicheza fainali na akufanikiwa kupata kombe. Lengo kubwa lilikuwa ni kupata kombe. Kwa maana hiyo, pamoja na hivyo, moja kwa moja kwamba Yanga na Simba zote zinategemeana kwamba huyu akifanya vibaya huyu anamzomea, huyu akifanya vibaya huyu anamzomea. Kwa maana yote kwa yote ndio imechagiza mpaka leo hii zimeingia timu mbili, kwamba fulani akicheza akifungwa, kwa maana hiyo lazima atazomewa. Kwa maana hiyo anapozomewa, timu ambayo inazomewa lazima itapata nguvu kwamba kwa nini sisi tuzomewe? Mmeona mashabiki wanavyowazomea, mmeona upinzani wanavyowazomea, kwa maana hiyo lazima na wao wanakuwa wanapambana. Kwa maana hiyo kama Tanzania tunajivunia kuingiza timu mbili, na yote kwa yote kama zitafanikiwa kukutana Simba na Yanga, inshallah.
Hiyo ni fainali sasa. Unaziona zikiweza kufika huko kwa sababu hapa kati mchezo wa robo finali Simba tarehe 29 anacheza na Al Ahly. Hamasa ndo hapa zinaendelea na ndo maana leo tupo Kibamba hapa. Lakini tarehe 30 Yanga na Mamelodi Sundowns.
Ni kweli. Ni kweli. Tuna wakati mgumu ambao unakuja, japokuwa sio mgumu kihivyo. Kama kila mmoja atachanga karata zake vizuri, basi ataweza kupata matokeo, na atakayefanikiwa kupata matokeo basi, kwa sababu si mchezo mmoja, kwa maana kuna nyumbani na ugenini. Kwa maana hiyo yote kwa yote muda ndio utaamua kwamba kipi kifanyike, na yeyote ambaye atafuata matokeo basi tutashukuru kwa matokeo ambayo atakuwa ameyapata, na pia tutampongeza na kumpa nguvu ili mradi aweze kupambania mbele ya safari huko.
Nikutakie kazi njema, lakini siku nyingine ongeza na ya kutolea.
Nashukuru.